Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji katika kipindi hiki cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tusome basi ujumbe wa neno la Mungu leo wa shukrani kutoka katika Injili ya Yohane sura ya 3 aya 16 hadi aya 21. Yesu alimwambia Nikodemo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwa nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Hilo ni neno la Bwana. Kwa mara nyingine tena leo tunatafakari neno la Pasaka ambalo Yesu alijadiliana na Mfarisayo aitwaye Nikodemo. Yesu anaongea juu ya nuru, lakini tukumbuke kwamba Nikodemo alienda wakati wa giza, wakati wa usiku katika mazungumzo haya. Kwa hivyo Yesu anaongea akiwa gizani pamoja na Nikodemo na kumpeleka Nikodemo katika nuru. Ndio maana anaongea juu ya nuru. Tukumbuke kwamba nuru ni nishati ambayo kadiri ya kitabu cha Mwanzo kabisa sura ya kwanza inajidhihirisha kwamba imeumbwa na Mungu. Ndio jambo la kwanza aliloliumba Mungu ni nuru. Na Yesu anapofufuka analeta nuru, kwamba watu tuliotembea katika giza tumeiona nuru ya kweli ambayo ndio Yesu Kristo. Kwa hiyo dhambi ni kielezo cha giza, neema ya Mungu ni kielezo cha nuru. Nuru imekuja ulimwenguni ni kielezo cha upendo wa Mungu. Ndio maana Yesu anasema Mungu aliupenda sana ulimwengu hata akamtuma mwanawe wa pekee ili aje kuukomboa ulimwengu na sio kuuhukumu ulimwengu. Na hapa Yesu tukumbuke kwamba anaongea na Mfarisayo. Mafarisayo waliamini sana kwamba ulimwengu ni kitu kibaya na kwamba ulimwengu unangojea hukumu ya adhabu kutoka kwa Mungu. Lakini Yesu anaongea kinyume chake kabisa, kwamba ulimwengu uliumbwa na Mungu, na Mungu aliumba ulimwengu kwa sababu aliupenda ulimwengu. Na upendo wa Mungu haujionyeshi tu kwa sababu Mungu kauumba ulimwengu, bali hasa kwa sababu Mungu ametuma mwanae aje aukomboe ulimwengu. Kwa hivi basi ulimwenguni ni mahali salama pa kuishi kwa sababu ulimwengu umeumbwa na Mungu. Lakini usalama huo unatoka kwa Mungu mwenyewe na hautoki katika sayansi na teknolojia. Sayansi na teknolojia ni nyenzo zinazotusaidia sisi tuweze kuyajua vizuri mazingira yetu. Kwa hivyo kuujua ulimwengu na ulimwengu uweze kutupatia mahitaji. Kwa hivyo sayansi na teknolojia ni nyenzo, hazisimami badala ya Mungu. Imani yetu ndio inayosimama katika Mungu, manake Mungu tunamwamini. Na ndio Yesu anachomfundisha Nikodemo kwamba asiuone ulimwengu mbaya. Ulimwengu umeumbwa na Mungu. Uzuri wa ulimwengu unajionesha katika mwanadamu kutambua nani kauumba na anawezaje yeye kuutumia kadiri ya yule aliyeuumba. Hiyo ndio siri kubwa. Tukumbuke kwamba maneno ya Yesu ya kusema Mungu aliupenda sana ulimwengu ni maneno yanayofuta kauli ya Mungu mwenyewe ambayo imeandikwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 aya 5 hadi ya 6, inayoonyesha kwamba Mungu alijilaumu kwa nini alimuumba mwanadamu, kwamba mwanadamu huyu kila anachowaza ni kiovu, kila anachowaza anachokifanya ni kibaya. Mungu akaamua kuuangamiza ulimwengu. Sasa maneno hayo ya kitabu cha Mwanzo sura ya 6 aya 5 hadi ya 6 ni maneno ambayo hayafanani na upendo wa Mungu, hayafanani na sura ya Mungu. Kumbe Yesu sasa anafuta hiyo kauli, hayo mawazo ya Mungu ambaye amejilaumu kwa nini aliumba ulimwengu. Anayafuta Yesu kwa maneno haya katika mazungumzo yake na Nikodemo kwamba Mungu aliupenda sana ulimwengu, lakini huu ulimwengu utahukumiwa kwa jinsi gani? Ndio maana Yesu anasema mwana wa Mungu hakutumwa kuhukumu ulimwengu bali kuukomboa. Kwa hivyo hukumu Haina nafasi kubwa kama ulivyo ukombozi. Nafasi kubwa katika maisha yetu wanadamu hapa ulimwenguni ni ukombozi na sio hukumu. Kwa hivyo Yesu anafuta mawazo ya hao Mafarisayo ambao walikuwa wanaamini sana katika hukumu na waliona kwamba wao ni watakatifu, watu wengine wote ni watu wanaongojea hukumu, wanaongojea hasira ya Mungu. Kwa hivyo Yesu anamfundisha kwamba hapana, watu wote wanangojea huruma ya Mungu, watu wote wanangojea ukombozi wa Mungu. Hiyo ndio habari njema. Kwa hivyo Yesu alikufa akafufuka ili sisi tuondokane na hofu ya hukumu, bali tuingie katika huruma ya Mungu tuweze kutafuta ukombozi. Hilo ni jambo kubwa kabisa la Pasaka. Hukumu inafutwa ili ukombozi uweze kuchukua nafasi. Kama itakuwepo hukumu katika maisha yetu, hiyo hukumu ni sisi wenyewe tutakuwa tumeitafuta, kwa sababu tumepuuza mafundisho makubwa kabisa ambayo Yesu ameyatoa kwa Nikodemu kwamba anayemwamini mwana wa Adamu huyo anapata uzima wa milele. Kwa hivyo ili sisi tusiingie katika hukumu, tumeshapewa ukombozi na ukombozi unaletwa na Yesu Kristo aliyefufuka. Kwa hivyo tumwamini huyu ambaye yeye mwenyewe amesema hakuja kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu, bali amekuja ili wale watakao muamini wasihukumiwe, ila waingie katika uzima wa milele. Kwa hivyo hukumu mwanadamu ataipata kwa sababu yeye mwenyewe kaitafuta hiyo hukumu. Ukombozi mwanadamu ataupata kwa sababu yeye mwenyewe kautafuta ukombozi, na Yesu ameshatuonyesha njia wazi ya kuutafuta ukombozi, yani kumwamini yeye na kuingia katika nuru. Tusilipende giza, tuichague nuru. Anayechagua giza anajiingiza mwenyewe kwenye hukumu, anayechagua nuru anajiingiza mwenyewe kwenye ukombozi. Kwa hivyo basi ukombozi ni ushirikiano kati ya Mungu na mwanadamu. Mwanadamu anakombolewa, basi mwanadamu ampe Mungu ushirikiano kwa kumwamini Yesu ili aweze kupata wokovu. Na hiyo ndio Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo.